Haiwezekani.
Iko hivi, huyu Laxi atulie, posho yake atapata.
Hiyo haipo. Tena tuache.
Wewe tu watu utapata posho yako wako, lakini nisikilize, kiuhalisia sisi kama Simba Sports viongozi, tulia, mimi nitakuachia uongee.
K, K nisikilize. K. Sasa K utaongea wewe muda wote.
Mimi sitaki kubishana na Laxi kwa sababu mimi level ya kubishana nimevuka. Mimi naongea kwanza, subiri, nani kwa mimi
Sasa K utaongea peke yako basi mimi niache sasa.
No, no, no.
niongee.
Usiondoke Laxi, usiondoke.
Mimi naongea kwa niaba ya timu, siongei kwa niaba ya mtu hapa.
Ndio.
Mimi niko hapa kwa sababu ya Simba Sports.
Ndio.
Doumbia ni mchezaji wetu sisi.
Hatukatai.
Na sisi tunasema hivi, hata kwenye familia kama mzazi unashindwa kumwambia mwanao hichi hakifai, wewe huwezi kuwa mwalimu mzuri.
Ndio.
Sisi kama mashabiki kuna Ibrahimu, kuna Kaleso, sisi tunasema hivi, Doumbia kwa mechi ambazo tumemuona bro, mechi 4
Zinamtosha.
Umemaliza?
zinamtosha, lakini pia Doumbia ndio ameongoza kutukaba kuliko mchezaji yoyote.
Umemaliza? Umemaliza?
Tena anatuua,
Huo ndio ukweli.
Umemaliza?
anaumizwa, anatushikia.
Subiri Lax, hajamaliza.
Ah, sasa K hapa taongea hadi asubuhi.
Laxi, nisikilize.
Subiri Lax.
Mimi Laxi sitakubishana naye.
Tupe nafasi.
Nimemwambia atapata posho kwa bosi wako.
Posho yako utapata Lax.
Utapata hata usipoongea.
Hata mpira mguuni haweki.
Hata yani
Aweki.
Ufanye
Mchezaji huweki mpira mguuni.
mchezaji anajulikana.
dribble anashindwa tu.
Jamani.
Brother, Fernando utaongea.
Lax narudi kwako.
Mimi na Laxi ataongea.
Sasa K jamani, amalizi sasa jamani.
Ngoja kidogo, ngoja.
Nisikilize.
Nitasahau mimi.
Tumsikilize, ana hoja pengine labda.
Nisikilize.
Hapa nilipo kashanitia visununu mchele.
Tulia, tulia.
Watu sawa.
Utapata visururu mchele kweli. Nisikilize.
Sasa nitasahau sasa maneno yenyewe.
Subiri, subiri. Unajua hii Simba mpira ni mchezo wa wazi brother. Mchezaji akicheza mpira unajua yes hapa kuna mchezaji. Sijui umenielewa. Doumbia yule ni mchezaji wa kimataifa.
Hichi mnachokifanya ndo Doumbia anachofanyiwa
Brother.
Subiri kipi?
uwanjani. Akiwepo Doumbia wachezaji hawapigi cross. Akiwepo Doumbia wachezaji kila mtu anataka
Hebu mtoleeni mic.
Amekosa mingapi kaka?
kupiga mwenyewe. Doumbia
Mtoleeni mic.
Amekosa ngapi?
Mtoleeni mic.
amekosa nafasi ngapi? Niambie amekosa nafasi ngapi?
Wewe ondoka. Wewe ondoka.
Mpira golini
Zimeni mic.
Hapana, hapana.
Sikiliza.
Doumbia mnamuonea, hamumpi nafasi, mnamchezesha dakika chache, leo hii mnakuja mnamlaumu.
Laxi. Laxi. Nisikilize. Haya basi, basi.
wewe umecheza mpira
Tulia.
Inatosha.
Kaka, huyu achana naye.
Inatosha.
Kaka, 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 nisikilize,
mpira wa kichwa, kwani mwelekeze
Mjomba, subiri basi kwanza.
nisikilize.
Mnamuonea.
Ngoja kia maliza ongea.
Huyu tuna nisikilize.
Hapo utakuja huko.
Amalizi.
Nauli ya Malawi utatumiwa tu.
Amalizi.
Usitumie, utatumia,
Au tutampa.
Usitumie hii.
usitumie hapa kama sehemu ya kupata nauli utapata. Tunasema hivi. Mimi binafsi nikijua alomleta Doumbia na mloga.
Usiondoke, usiondoke.
Yes,
Amalizi huyu.
Hapana.
na mloga.
Mimi napigana naye mpaka asubuhi.
Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi.
Katuongopea
Ndio.
Sisi tunaona hivi, sisi tu hivi.
kabisa.
K, fanya umalize basi.
Huyu Laxi ndo shabiki pekee wa Simba ambaye akimsifia Doumbia mbele za watu, baba tembea na mabodigadi utakula makofi.
Wewe hujacheza mpira shuleni. Wewe umecheza mpira shuleni. Unapewa namba 9 unacheza kama
Hamna.
Watu hawataki uongo.
Hamna kunipiga, niko vizuri.
Hivi nisikilize, hivi huu ni uongo. Mpira si tunauona, mchezaji si anaonekana.
kaka.
Hivi kweli sisi tukae tunapigia makofi?
Ukinipa mimi mpira urusha hapa
Sisi ni jukumu
Mimi
urushi.
letu kuambia.
jamani,
Tuliza tu mpira.
Tunajua, tulia, tunajua
nimewauliza nafasi gani Doumbia mmempa kakosa?
Ya leo hujaona wewe.
usajili.
Mechi nne.
Timu
Subiri kaka,
Kila kitu unapiga golini unapiga.
yenu mbovu sehemu nyingine, sio Doumbia.
subiri, Laxi sogea.
Mtamtia lawama za bure.
Nisikilize, mpira ni mchezo.
Huyu jamaa Olimpiki. Wewe hujaona leo.
Kaka, kaka nyamaza naye. Mpira ni mchezo wa wazi.
Mnamlaumu Doumbia.
Sio, unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri?
Mnanikwaza mkimsema Doumbia. Naumia.
Sisi tunasema hivi, wana ndugu zake na Doumbia wamfuate ndugu yao.
Amepelekea mpira kichwa. Bana kulia. Anampa mtu.
Sisi hatumtaki. Yes. Wana ndugu yao wamfuate.
Wenye nini?
Hatumtaki sisi. Sisi lazima tulia, niache kwanza.
Angalia Olimpiki.
Wache kwanza.
Wewe tuongee tumalize.
Sisi ni jukumu letu.
Ongea, ongea, ongea K.
Usajili ni kamari brother.
Sana.
Kuna kupata vizuri na kuna kukosea.
Bwana tumejua.
Ndio.
Tumekosea pale, tumepiga. Viongozi wetu lazima tuwaambie tu, kama kweli tunataka kufanya vizuri kimataifa lazima tusajili mchezaji mwenye uchu. Kwani tusiwaambie ukweli? Sisi kazi yetu ni kukosoa na kutoa maoni yetu, na ni jukumu letu sisi, na hakuna yeyote wa kutuzuia sisi kutoa
Dumbia ni beki.
mawazo yetu.
Laxi anaondoka.
Dumbia ni beki.
Anaondoka kwa unamwona?
Huyu wewe hela ya kwenda Zanzibar, wewe hela ya
Watu wenye vimo hivi.
Mimi naomba kumaliza leo.
kwenda Malawi utapata, utatumiwa.
Watu wenye vimo hivi. Ukiongea nao unatakiwa ujiongeze.
Sawa?
Dumbia ni beki.
Hamna
Laxi,
Dumbia ni beki ya kati
sasa
Laxi, sikiliza.
nzuri sana.
MC shuka.
Au
Laxi, umemwona
Basi
MC shuka.
Laxi?
Doumbia anajua ajui.
Dumbia striker mzuri.
Anawezekana,
Doumbia anajua ajui.
Anajua.
Laxi anawezekana kwa 100% anamjua alomleta Doumbia.
Utashuka.
Laxi anawezekana anamjua alomleta Doumbia.
Laxi tutajie. Laxi maliza utata hapa Laxi.
Ngoja
Lax hapa hapa maliza utata.
Laxi maliza utata.
Mimi nakwambia
Aliyemleta Doumbia.
Amalizi.
mchezaji kaka,
Dumbia ni beki.
Maliza nini naye amalize tuongee
Dumbia ni
Mjibu hilo tu.
tuongee.
beki.
Ngoja kujibu.
Jamani.
Aliyemleta nani?
Haya mambo ndio anayefanyiwa Doumbia uwanjani.
alomleta Doumbia
Aliyemleta Doumbia nani?
Aliyemleta.
Mnamwonyesha mtu mmoja.
nani kamleta
Sawa. Nani kamleta Dumbia?
Dumbia ni beki.
Basi nani Dumbia?
Dumbia ni beki, asa beki.
Hey.
Nani alimleta Doumbia?
Sasa hey.
Nani alimuona Doumbia huyu?
Hey, subiri basi waandishi waniulize.
This is the player. Nani alimuona Doumbia kwa nyamaza.
Hey, subiri basi niulizwe.
Majina ya Doumbia yako mengi mali. Sio, umenielewa? Inawezekana.
Kuna Dumbia tunayemjua.
Inawezekana. Kuna Doumbia sisi tuliamini.
Dukuduku langu ndio hilo, hadi mimi nishushe.
Tulia.
Amalizi sasa jamani, tutafanya interview gani?
Inawezekana. Inawezekana.
Yupo Dumbia, yupo kabisa, yupo Dumbia ambao viongozi wetu waliambiwa ndio Dumbia ambaye amefunga magoli.
Kemia Dumbia ni beki. Dumbia ni beki. Beki namba 2.
Yule alijipenyeza kwa jina la Dumbia.
Sio yeye, na mimi nakubaliana na wewe.
Yes, bro, mchezaji aliyofunga magoli 17 hawezi kucheza vile, hawezi. Unachezaje mpira kama
Waambie hivi dada, mpira wenyewe ukimrushia hivi
K.
Akawa
hawezi hata mimi kaka, enzi
unajigonga.
Tumalize basi K.
zangu mimi napiga boli kaka, mali inakaa mguuni, mchezaji mali inakaa.
Lete sana.
Kwa nini tusiseme? Yaani mchezaji kwa mbona ni wa hovyo, tusiseme?
Mpira ukae miguuni.
Hii pikipiki kwa hiyo unataka kusema?
Piga mpira ukae miguuni.
Huyu kijana asiwaze posho yake atapewa na bosi wake.
Unaondoka.
Sisi asituletee, asitujaze hapa kwenye upuuzi, tukasifia upuuzi wakati sisi tunaona.
Jamani K basi niache na mimi niongee K.
Wewe nauli ya Malawi umepata.
Haya, njoo Laksi.
Haya, msifie bosi.
Njoo sasa Laksi, njoo sasa.
Njoo wewe.
Haya, ongea.
Haya.
Nisikilize nikwambie.
Sawa.
Msifie.
Mtaje na bosi.
Mtaje na bosi
Mimi
Oye, njoni huku.
wako.
sawa.
Aliyemleta amtaje hapa.
Siwezi kuona aibu kumtaja Tajiri Mo.
Sawa.
Amenyoka, ameweka hela nyingi.
Sawa.
Ndio.
Mungu amweke inshallah, sema amina.
Na kwa Dumbia.
Sema amina.
Amina.
Mwenyezi Mungu amweke, sema amina.
Kwa Dumbia ameleta hela yeye.
Sema amina.
Ah, hela hela ya Dumbia imepigwa.
Kafanya mazuri, ametuletea Dumbia.
Haya. Kitu ambacho nataka niseme, kitu ambacho mimi nataka niseme.
Hela ya Dumbia imepigwa.
Mimi sijasoma sana hesabu, nilikuwa siipendi. Lakini mase kidogo naijua. Hesabu sijui ila mase naijua. Ukiniambia Dumbia mbovu, njoo na namba.
Kwa mchezaji gani wewe unaenda kimataifa?
Niambie amepata nafasi ngapi amekosa. Mpaka sasa hivi nakupa namba ambazo Shalulile amekosa nafasi nyingi kuliko Dumbia. Uongo uongo?
Usiende Yanga, unakosea mjomba.
Ah, no, nataka nikwambie Dumbia hajakosa nafasi nyingi, mnamuonea.
Wewe tafuta Simba. Leo amekosa ngapi?
Dumbia anamuonea, mimi nikwambia kweli yake ya Mungu.
Leo amekosa ngapi?
Leo amepata nafasi ngapi Dumbia?
Leo ngapi? Yule amechukua mpira kupiga golini, anarudisha nyuma.
Amepata nafasi ngapi?
Leo hujaiona?
Sasa kama mambo ya kurudisha nyuma si ya Duchu ni ya Dumbia. Duchu na Dumbia nani anarudisha mpira nyuma?
Sio ni wewe bwana.
Acheni miemko bwana, mnamuonea Dumbia, haki ya Mungu mnamuonea bwana.
Dumbia ni namba 9, funga goli ukose.
Watu wanamuonea Dumbia.
Dumbia wanamuonea. Tumpe nafasi, ziwe clear chance akose tuseme forward hatuna. Lakini Dumbia muda mwingi anatoka kwenye box, anaenda anatafuta nafasi. Watu wanasubiri Dumbia hayupo ndio wanapiga cross. Unakuja kumlaumu Dumbia, mnataka afanyeje?
Sasa unapotafuta mpira utafuta nini namba 9?
Muda kumpa nafasi watu wampe nafasi. Ile nafasi alokosa Mpanzu walipiga nafasi kama ile.
Namba 9 tulia, kumbe hujui mpira huyu.
Kati Dumbia yuko uwanjani walipiga mpira kama ule.
Huyu hajui mpira huyu.
Au unataka kumlaumu bila sababu?
Namba 9 wewe baki akuletee mpira.
Yaani Dumbia yuko uwanjani, nafasi za kumpa Dumbia hapigi.
Wewe hujui mpira.
Dumbia akatoka anapiga nafasi wanampa Mpanzu kama ile. Mnataka Dumbia afanyeje? Mnamuonea labda hujui mpira.
Anapita kwa ajili anashangilia mpira.
Mtu atakayelalamika kuhusu Dumbia hajui nafasi ya
Hajui mpira.
Kweli.
kweli. Nafasi ya Fuadi ni ipi? Nafasi ya namba 9.
Wanamuonea Dumbia.
Hapana, ashinde.
Haki ya Mungu mimi
Anashindaje kama hapei nafasi?
Kila mchezaji anataka kufunga.
Ila tunataka ngapi?
Nafasi
Nafasi ngapi kipindi?
Dumbia kaingia uwanjani leo kapata nafasi ngapi?
Nafasi ngapi kakosa?
Kapewa nafasi ngapi?
Kakosa zote.
Nafasi tatu.
Kakosa zote kapewa tatu, kapewa kakosa zote.
Huoni Laksi.
Babu, nisikize nikwambie.
Hapana, mnamuonea Dumbia.
Ngoja nikwambie.
Mimi brother niko na
Nisikize nikwambie. Tuacheni wenyewe wanasemaje?
Hii sio Simba ile inataka striker ndo ashinde.
Tuacheni ushawa. Tukae kwenye focus.
sasa Dumbia mnamchangia nini?
Kama tunahitaji timu yetu iwe
Sasa Dumbia anamchangia nini?
Hii sio Simba striker anataka kushinda.
nzuri. Kiukweli kwenye usajili wa striker wamekosea.
Hii Simba
Tuseme ukweli wa haki lillahi.
viungo ndo wanataka
Sasa hiyo si ndio
Kwenye
washinde.
ungesema hivyo?
usajili wa striker wamekosea.
Sasa unamlaumu Dumbia, sio unamlaumu Dumbia, sio anafanyaje?
Sijui umenielewa? Ndio striker huyo.
Sasa Dumbia
Ule hamna Dumbia kama alivyosema K, labda kuna Dumbia walikuwa wanamzungumzia, sio Dumbia yule. Kwa Dumbia huyu jamani, hapana. Kocha, fanya kitu kinachowezekana. Usisikilize watu, Dumbia lazima acheze. Muache huko, sisi tukipata ushindi atacheza. Umeona ile mechi laiti wangeanza kikosi kilichoanza, tungepata ushindi. Na ndio tunakochezaga kilichomaliza.
kilichoanza kilichomaliza.
Na ndio tunakochezaga tunapata ushindi.
Mpe maji.
Sio, umenielewa? Mule tunamweka striker ili mradi tupate auheni. Tunamuombea, tunaacha kuomba matatizo yetu, shida zetu. Tunamuombea yeye kweli. Tunapata hadi dhambi, hamna striker mule. Huyo ndio usajili nilousema wa uongo, ndio ule namba 1.
Kwa hiyo ni ule tu uliochukua ule ndio mliochukua.
Usajili wa uongo ndio uliosema ni ule. Sisi ndio tuna shida kubwa ya striker.
Kuelewa.
Na striker yenyewe ndio analetwa ni yule. Sasa yule na Selemani Mwalimu, si bora angechanganya hela za yule wakamwongezea Selemani Mwalimu.
Yaani yule na
Yule na Selemani Mwalimu bora wangechanganya hela za yule wakamwongezea Selemani Mwalimu kuliko yule. Selemani Mwalimu katupa magoli. Umenielewa? Hata kama hajapata magoli ila kuna nafasi unaziona anazikosa za kistreka. Sio yule.
Lakini Petete bado mna kiu na Selemani Mwalimu.
Kiukweli ni mchezaji mzuri.
Kwa haya ambayo mnawapitia.
Kwa haya tunapitia, mimi binafsi nina kiu naye.
Tushabiki sana. Sio.
Na kiu. Kuna vitu tulikuwa tunaviona vingi.
Ndio.
Kwenye mechi tatu Selemani mmoja anapata. Kwenye mechi 4 Selemani mmoja anapata.
Yaani hawampi nafasi ya goli.
Hii mechi ya ngapi?
Striker anataka kufunga.
Ya 4. Mwenye kocha, mwenye akili zake, mwenye spirit hawezi kuanzisha tena yule.
Hii sio Simba ya kina Titi Mugalu, Morrison, Boko hamna.
Hawezi. Yaani mechi ijayo Geita. Leo tumekutana na Coast wabovu.
Hii Simba sasa hivi ni mnampa nafasi ya penalti viungo wote wanataka kufunga.
Umeelewa? Coast wangekuwa wamesimama kwenye msimamo, wanaitaka mechi. Coast walikuwa wanatufunga. Dakika za mwisho Coast wameka golini.
Dumbia bure sana tena sana.
Yaani wanautaka. Sisi ndio tunashindwa kuwapa. Wenyewe wanautaka.
Kwa watu yuko vizuri tu.
Watu kutane na timu kweli inahitaji matokeo.
Mimi nafasi muone.
Mimi hii Simba naivimia.
Unakutana na Yanga Afrika sasa Petete.
Wewe usiongee vitu hivyo.